Wana wa Israeli wakiwa jangwani waling'atwa na nyoka. Nyoka wanamiminika, unadungwa na nyoka, na nyoka akikung'ata umekufa. Nyoka akikung'ata umekufa. Wakaanza kulia kwa Mungu, wakalia kwa Musa. Musa akamlilia Mungu, Mungu akasema tengenezeni nyoka wa shaba. Huyo nyoka wa shaba msimamisheni, ambao huyo nyoka wa shaba tunamfananisha na Kristo Yesu sasa hivi. Tuko pamoja? Wakaambiwa hivi, sasa nyie msianze kupigana na hawa nyoka kwa sababu hutawaweza. Wewe cha kufanya muache akung'ate, wewe cha muhimu tazama nyoka wa shaba. Yaani wewe uking'atwa, achana na nyoka anayekung'ata, wewe muangalie nyoka wa shaba. Ukimwangalia nyoka wa shaba umepona, usipomwangalia umeenda. Yaani wewe umeona watu 16 wameng'atwa wamekufa mbele yako, na inawezekana waliokufa ni miongoni mwa ndugu zako, inawezekana kaka zako wameng'atwa mbele yako wakafa. Tuko pamoja? Na nataka ujaribu kuona hiyo picha, usisome kama story. Bible is not a story. Bible ni maisha. Bible ni hai. Hivi wewe umeona kaka ameng'atwa kafa, dada kang'atwa kafa, wewe mjomba kang'atwa kafa, mpaka yule bouncer wa familia kang'atwa kafa. Afu eti wewe unaambiwa tazama nyoka wa shaba, afu unaona nyoka sita zinakuja hizo hizo hizo. Yaani hapo ndo mtu anaanzaga kusema tuliambiwa tuangalie lakini tujiongeze. Katika kujiongeza anatoa macho, ameenda. Wako wengi walikufa jangwani japokuwa nyoka wa shaba yupo, na wako wengi walipona jangwani kwa kumwangalia nyoka wa shaba, na wako wengi sasa hivi wanakufa dhambini japokuwa Kristo Yesu yupo. Wako wengi wanapotea japokuwa Kristo Yesu yupo. Wako wengi wanaomba hapa Januari mpaka Disemba hakuna majibu japokuwa Kristo yupo, na wengine wanajibiwa. Why? Kwani Mungu kabadilika? Mungu hajabadilika. Mungu ni yule yule. Yule aliyetujibu jana ndo huyo yuko leo. Kwani tumebadilisha Mungu hapa? Waliopona jangwani ni wale waliomwangalia nyoka wa shaba. Sio kwamba hawakung'atwa, waling'atwa. Kwa sababu wale nyoka walikuwepo kila mahali. Wanakung'ata, lakini akikung'ata unamwacha, unamwangalia nyoka wa shaba. Unapona. Unapona. Hata sasa hivi achana na nyoka wanaong'ata. Wako nyoka wanaong'ata, lakini tunaye nyoka wa shaba ambaye ni Yesu Kristo. Mwangalie Yesu Kristo. Achana na nyoka wanaong'ata. Wako nyoka wanaong'ata. Kukosa pesa ni nyoka anayeng'ata. Kuishiwa ni nyoka anayeng'ata. Magonjwa ni nyoka anayeng'ata. Achana nao, mwangalie Kristo Yesu, utapona.